Ningewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
Yes, bana, mimi naitwa MOTOWN Sanya. Kama unakumbuka bwana, hapa nilifanya show hapa. Panaitwaje hapa bwana Chuma? Hapa panaitwa Mbezi Mwisho. Na hapa nilikutana na mwanangu mmoja ambaye alikuwa anapiga Kiingereza sana. Kiingereza kingi Nembo. You feel good.
Yeah, I'm feel so good, man.
Yo man, I like this.
Yes. All right. Even me, I like this one.
You like this?
Yeah.
Can I put your
On my neck.
yeah?
Whatever you want. Even you want to give me just like a gift, it's okay, man.
Love it, the underdogs on top. And I'm gon' shine, homie, until my heart stop.
Go ahead, envy me. I'm Raps MVP, and I ain't going nowhere, so you can get to know me.
Oh, thank you, my homie.
You look good.
Yeah, even you too, man. You look good too, man.
Wewe unanipa zawadi gani?
Whatever you are, me, I can you give you 500 that I've gotten on my pocket. I show you love.
Yo man, yo, I appreciate that.
You know, we are, yeah, we are together.
Yo man, I want to give you.
Now you will support me, man, according to my situation and my financial and the life that I'm living. I'm very bankrupt.
Kwa sababu watu wengi walikuwa wamemuelewa, nikasema no, huyu jamaa inabidi tumtafute tena kwenye Hivi ni Kweli. Yaani tutaforce, hatuna namba yake, hana simu, anaonekana labda mtu fulani sijui jao nini, anapiga vitu, lakini sasa lazima tumtafute. So leo tumerudi Kimara hapa. Na uzuri bwana, tumekuja kumtafuta. Eh bwana njoo, unakuja unaenda. Umeona bwana, so tumekuja kumcheki hapa Double M. Mikato fulani vya kinyama kutoka kwa Oscar Fashion, unapoa kinyamwezi, miguu mikali, OG Shoes. Oh my God, kutoka kwa Abdi Shoes pale mjini Kariakoo. Unaona kabisa tumepoa kinyamwezi na Abdi Shoes. Mcheki Instagram anatumia Abdi Shoes.
Changu.
Wewe acha kuniletea miausho.
Kashauza simu.
Oya mwanangu, acha kuniletea miausho.
Hebu malizana naye afu tumalizie.
Nikuletee miosho gani?
Sawa?
Nini?
Acha kuniletea miausho mwanangu.
Miosho gani mwanangu? Simu unayo?
Wewe simu gani ule? Oya mwanangu, mimi kaendekea kesi.
Hii.
Oya mwache.
Oya.
Njoo tuongee. Oya kaa mbali.
Kuumiza unajua simu niletee miausho.
Anazingua huyu, achana naye, achana naye.
Mimi nakuletea miayusho mwanangu.
Oya acha basi, acha.
Oya.
Mimi na rosto zangu mwanangu, alafu mimi sielewi. Clip nimeiona, yani nimeiona hadi nimeifurahia zaidi ya, yani zaidi hadi, yani zaidi hata mara 20 30. Yani kila siku kwanza haipiti siku sijaiangalia.
Vipi lakini leo tumekula chochote leo tumepiga msosi?
Bado chochote tunajua mwanangu.
Kweli?
Masafi mimi amuone napokula kokote, loko lesta loko, yani kokote napotokea.
Wewe unakulaga wapi? Popote. Hebu ingia kwenye ndinga kwanza pale. Tupite sehemu kwanza tupate msosi. Ujala umesema?
Kweli niko honest kweli tutaona, sababu kama nikiwa nimekula ndaubakiza.
Ujala? Ingia ndani hapo. Au sio?
Ila utaona umeisha, unajua kweli bibaba lilikuwa lina unenge hili.
Poa. Ingia hapo ukatafute kwanza msosi tule kwanza.
Poa, hamna noma brother.
Eh bwana Double M huyu hapa. Leo nipo naye na unajua sisi kama Hivi ni Kweli, unajua shughuli zetu. Tunapenda love, tunaishi na kila mtu. Kwa hiyo kwanza tukatafute msosi kwanza. Wewe unaishi mwenyewe tu au unaishi nyumbani au unaishi maskani tu na wana?
Mwanangu, mimi naishi pale pale nyumba, kuna nyumbani karibu, ila ndo naishi kidago. Si unajua maisha yetu tunakuwa isolation. Sometimes maisha ya nyumbani inakuwa lawama nyingi kutokana na maisha.
Kwa unaishi na mshua au unaishi na
Siishi na mshua, mshua anaishi Suka hapa na familia ya wadogo zangu. Mdogo wangu mmoja nadhani wa kike ndio yupo naye pale.
familia unayo watoto nini?
Katika maisha haya namshukuru Mwenyezi Mungu, kwenye maisha yangu nilifanikiwaga kupata mtoto mmoja 2001. Mwanangu.
Anakucheki mko fresh kabisa.
Tuna hata juzi kati kaja kunipitia kunisalimia na mjukuu nilikuwa sijamuona, kanionyesha mjukuu, nikamwambia poa, lakini nashukuru umejifungua salama.
Bwana nimekuona bwana.
Na umeniletea wa kike na wa kiume, basi umelipa ng'ombe. Sababu kwa mimi kwa hali na hii tena uongo kusema hapa kuoa au kupata wanawake zetu, madem zetu, si unajua kwanza first out, usafi nao ni moja unavutia, unachangia katika mapenzi, au sio bwana?
Kweli. Yeah. Yeah.
Kwanza ile outlooking yako, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Alafu tunakuja na shughuli, alafu kuna ile lili love with no strings attached, au sio bwana? Vitu kama hivyo yani. Sasa unakuta hali niliyokuwepo nayo mimi la mpaka yani kuja
Kuna muda inakukata jinsi hali ulionayo inakuboa.
inaniboa mwanangu, sio kidogo, ila sababu sasa nakuwa tayari ndo niko katika
Jangwa.
jangwa nitoke na ninajitahidi mwanangu, yani nimerelapse.
Unajitahidi utoke lakini kuna muda unakuwa unashinda natoka tokaje?
Kwanza wenyewe wananiita king of the relapse, king of relapse, wananikubali. Yani kuna mashetani ninayo, naweza nikasema mimi sasa saizi ubuyu bwana siutaki kweli, nashinda home nakaa nalikava mwanangu, narudi mwili kama mimi, kama mwili mi tough boy like this one, mwili wangu kama huyu najiweza.
Yaani in short unajiweza yani. Sema tu ndio hivyo, kuna muda vitu vinashindikanika.
Kuna vitu vinashindikanika, alafu naona nayo wanachoshindwa kunielewaga tu wazazi wangu nao. Mimi bwana, napokuwa nimelikava pale, natakiwa nisiwe tena eti tena nashinda shinda stendi pale, napiga piga debe sababu hamna urafiki wa sumaku na bati bwana, lazima vitanasiana.
Usiwe karibu tena na wale jamaa na yeah. Kabisa.
Nilijitahidi, nilienda hadi Zanzibar, ila kumbe mabaharia wa kule wana tabia moja, mnaenda wanataka kumbe wa kwanza kama wakutumikishe, wakisha kutumikisha unaweza ukaenda na upepo mwanangu. Mi kweli nilienda na upepo fresh, yani nimebadilika, nimelikava, niko fresh. Mwanangu, yani ninadili kule nauza art shop zile, si unajua. Mshikaji kaniacha, mshikaji mmoja anaitwa Manzedi. Ila alinipeleka mshikaji wangu mmoja anaitwa EG Edgar Majere, naye ni MC mwenzangu long time katika crew yetu tulikuwa tunaita IK, I Meditation Kingdom. Kipindi hicho yeye ni Gajei yuko solo artist professor, ila tuko wote sasa,
Haya. Bwana Mdabo, ngoja kwanza hizo stories tutazipiga nje hizo. Una story kali sana hizo.
au sio? Hamna noma, tuendelee.
Ngoja kwanza tafute msosi kwanza.
Hamna noma.
Unasemaje? Tutafute kwanza msosi tule.
Tunaenda kula msosi wetu loko lesta zetu zipo.
Wewe unataka loko au unataka classic?
Loko tu kwanza, tuishi kwanza kutokana na maisha yetu kwanza. Classic till it comes the time, tutaenda classic, au si?
Au leo tubadilishe tu.
Asa hapa Dabo unakula nini hapa?
Hapa hapa tukiamua mimi nakula, najua huyu mwanangu nakula hata robo tu, au sio bwana? Na chips zangu tu plain.
Mwekee mwanangu, mwekee. Hiyo si ndio imetoka jikoni? Mpe sasa hivi basi mwanetu hapa chape. Na chips kavu.
Anatia na plain chip. Anajua huyu anajua. We bwana Gilibati uwe mpole. Mimi nimekucheua we kama mdogo wangu ili we nini? Kama wakilisho huyu ajue ndugu family. Unajua family ni lazima tuwe tuna upendo.
Kweli.
Au sio?
Ningekuwa sina upendo huyu nisingemleta hata nyumbani. Kwa hiyo unaona watu kama hawa, huyu msela original, mwingine unamleta huku blazameni analinga.
Ungemwacha.
Ila huyu jeshi.
Kula tano au sio?
Kwa hiyo hapa inabidi uwe kwanza weka utulivu.
Ila sura yake sio. Asante.
Ukiulizwa wewe swali ndio utajibu. Usiwe wewe mwingi wa ndio utulie, ndio usikilize Sanya.
Ndio hivyo.
Yeye akitaka kuna jambo kukuuliza, huyu litamtoka akilini, atakuuliza wewe. Ina maana utajibu wewe.
Mwambie.
Jambo anatakalo niuliza mimi, utaniacha mimi nitamjibu huyu. Hadi anapoteza muda wake kunitafuta mimi.
Kwanza nigie tano basi, samahani. Nigie tano nimekubali.
Hujakosea nini, nimejaribu kukuelewesha.
Nigie tano nimekubali na zangu.
Au niliongea mabaya?
Uliongea mabaya, umeongea mazuri.
Ndio maana katika wale nimekuita pale bwana, njoo.
Na Mungu akubariki. Asante sana, asante sana bla zangu.
Sababu najua na wewe kidogo ni upo katika fani hii, na hii fani ilipitia mgongoni kwangu. Kwa hiyo lazima kwa hiyo lazima tulisishane ulisi.
Na bila wewe nisingekuwa msanii.
Na ataangalia na ana video tena mwenzangu kidogo, ye kidogo
Ameimba? Umeanza kuimba toka mwaka gani?
Kitambo sana yani.
kitambo. Nakwambia huyu na Chidi bado anasoma.
Kitambo sana.
Ikifika Jumapili Wanakuja maskani ghetto.
Namfuata brother.
Wananifuata mimi kituko Mafinga, kuna shule moja inaitwa Meti, Mufindi Education Trust.
Au Mafinga Sekondari ambayo sasa hivi imebadilisha inaitwa JJ Mungai.
Hapa sina chips anaweka ili tule.
Ndio.
Bwana Ali.
Sasa nyie mbona nyie au tashindo viti tunachukua. Hii sehemu
Si ndo hapa. Viti vyetu vilete vile, tuweke kwa hapa.
viti atupe viti vyetu hapa tuwekee hapa.
Hapa tunakaa hapa.
Yeah.
Kweli, chuma hicho.
Chuma, kula chuma.
Tu hapo maji yako wapi?
Oya, mwanangu. Yule anajua.
Sasa hata hujanawa babu.
Brother yangu, nachukua kidogo kidogo, si unajua brother yangu.
Nepoa mwache naye achekeshe.
Mazito. Anachekesha kidogo.
Achekeshe kidogo. Junkies food tunaita iongo.
Yeah man.
Vyakula vya kijunki hivi vya fasta fasta. Bwana ubarikiwe.
Hapo ushindi eh?
Oya nawa mdogo wangu njoo uunganishe ule. Oh, shauri yako utakuta mwana sio wako.
Huku tunakula, huku tunaongea au tusubiri kwanza tumalize?
Yani tunakula huku tunaongea.
Basi sawa. Ila mwanzoni ulikuwa nani? Ulikuwa unaimba, ulikuwa mwanamuziki?
Mimi nilikuwa kweli mwanamuziki.
Na kundi moja na profesa.
Profesa, yani profesa mimi ni blaza yangu katika muziki. Profesa, yani mimi nakuwa profesa anaimba na ndo mtu wa kwanza kuniandikia nyimbo. Ya kwanza imechanganywa Kiingereza na Kiswahili.
Unaikumbuka?
Naikumbuka alikuwa amenipigia TikTok on the stage, I wanna me good, I wanna me sing, I will go to go, I will go to flow. Sijui mbeleni na kwenye Kiswahili hapo ndio nimesahau. Lakini ile ikanipa mvuto na mimi nikaandika nyimbo yangu moja, matokeo natokea, ninataka kuongea kwenye mic nasogea. Kumpa vile je, akaniambia WM bwana, you know how to sing, unajua bwana, unajitahidi, endeleza kufanya. Kweli sikukata tamaa, tukaja tukakutana na jamaa yangu mmoja anaitwa KILL to the B, kila B, Badi Sangu, alikuwa hata mtangazaji wa PRT kipindi hicho, Badi Sangu, ila saizi yuko zake mbele Unyamwezini huko.
Ndio.
Amebadilisha sekta, yuko zake mbele. Tukafungua crew yetu moja inaitwa IK, I Meditation Kingdom. Huyo Badikila kafanya fitting katika albamu ya Funga Kazi, katika Time for Action, Keep Your Eyes On, Don't Sleep, Make It Happen. Yule mchizi aliyepiga verse ya mwisho yule anaitwa Kirabii. Yule alikuwa ndio crew yetu moja, sasa inaitwa IK, I Meditation Kingdom. Tuko mimi, kuna mshikaji mmoja anaitwa Kon, Kaon, kwao hapo, na kuna mshikaji mmoja anaitwa EG, Edgar Majere, kwao hapo mbele, ila saizi yeye yuko zake Mazenji huko. Ndio huyo mshikaji alinikwambia bwana ni kwa Zenji, alinichukuaga huyo.
Uliwezaje kuingia kwenye hizi issue za madawa hizi?
Ilikuwa ni mambo tu fulani alinitokea ya stress. Kuna vistress tu vidogodogo, unajua sometimes mambo yetu haya ya watoto wa kike, yule huyo kuhusu huyo mwanangu huyo, au sio bwana? Baadaye tena mama mtu tena kuniona sina kitu, au sio nini, akawa anaanza kuwa bwana sio wako sijui nini, lakini kitu cha mtu cha mtu, si unajua bwana. Lakini mpaka leo tunaona yule pale yuko nyumbani anakuja na kila kitu. Ile iliniumiza sana kichwa kutokana na love yangu nilikuwa nishai fall pale. Ingawa ilikuwa bado uwezo bado. Alafu na familia ikanitenga mimi Christian wao Islamic. Kwa hiyo hiyo ilichangia nayo mojawapo.
Sio makundi.
Sio mob psychology. Sijavuta mimi kwa ajili ya kumuiga mtu sijui hivi. Mimi tu mwenyewe. Tena nilikuwa na mshikaji wangu marehemu RAP anaitwa Kirobo. Kipindi hicho Brown huyo alikuwa akienda kinunua, alikuwa anaenda anamrudishia hela yake, buku tunampa tuvute wote, lakini ananikataza bwana WM, hivi vitu sio fair, sio vizuri, ila basi sababu sasa nishampa buku, anajua kesho sihangaiki na nini, basi navuta naye navuta.
Sio vizuri. Yeah.
Sasa mwanzo mtamu, baadaye anakuwa malazi. Na hii nakupromise kama hivi tena hivi Sasa nitakuangusha na nikiwa junki. Ina maana next time
Una mpango na uko tayari kweli kuachana na hizo mambo?
Oya, niko tayari, si nimekwambia yani niko tayari vizuri sana na ninakupa hapa kipindi.
Upo tayari kwenda soba nini, yani watu wakitokea hapa kusaidia?
Yani ya soba tena naona ya soba kwa mimi sababu nishakaa mimi Arise and shine.
Ushawahi kukaa?
Mimi nimekaa soba ya fanani yule.
Sasa ilishindikana vipi?
Ndo mimi hapa sinaona hapa mimi kama saizi nilivyovaa. Nilivyokaa hapa sinajiona barida barida. Lakini mimi onge nikuta niko kwenye likava. Usingenikuta hivi wewe. Kwanza ningejishtukia pensi gani, shati gani.
Ungejiona mimi nipo kiwaki hivi.
Naona na mimi si akili imerudi. Kwa hiyo hapa sisi tunajitaga nini? Ukishakuwa mteja unakuwa kama unavaa mask.
Hivi unakuwa unaona nini yani ukishakuwa vile yani ukishapiga vitu vile yani unaona kitu gani yani?
Yani basi, yani unakuwa suna, yani unaonaje? Bwana, kila mtu na maisha yake. Si unajua? Sababu ukitaka kwanza kujaji sijui ataniona huyu ataniona hivi, utashindwa kufanya lolote. Si unajua? Yani mwisho unaona bwana, kila mtu na maisha yake, inabidi ujifanye British ingawa wewe mwenyewe black.
Kwa hiyo Dabo, wewe ukishapiga vile vitu au sio bana? Ukishapiga yani arosto ile wanaita Si ndio bana?
Mwani, hapo ukiwa na mwani sasa haujapiga.
Ukiwa na arosto bado hujapiga.
Hapo ukiwa na rosto ndio hujapiga sasa.
Kwa hiyo unakuwa unakihitaji kile kitu.
Kwa hiyo pale pale
Hapo unakuwa kwenye hali gani hapo?
bwana, yani unaumwa.
Na unakuwa na hasira.
Kwanza ukinikuta ningekuplease kwanza, ningekwambia mwanangu, kabla tujafanya lolote, hebu kwanza twende zetu hivi. Kwanza bwana, ngoja nichukue hata vitatu nivisage, nitulie hapo kweli, tutaenda tukaenda tukaelewana.
Noma. Na ukishapiga ndio unakuwa kwenye dunia nyingine.
Piga sasa, unarudi unakuwa active, ndio akili unarudi.
I don't care hiyo.
Hata kama wewe ulinituma hela yako kanunulie nani kitu, mimi nikaenda kuvuta, akili ndio inarudi, mwanangu Sanya sasa inakuwaje
Kwa jinsi ulivyo, labda kikitokea kitu chochote hapa, labda mtu yoyote labda kapita na kitu cha mtu kaiba, mara nyingi huwaga mnanyoshwa vidole.
bwana bwana.
Ishakupata hizo?
Hiyo yani hiyo ndio usiseme hiyo. Mimi hiyo kwa mimi tena mimi pale ibiwe pale spana tatu pale. Si amepiga mtu mwingine, ila akianza kuulizana bwana hapa tuoni simu yetu au spana zetu, alipita nani? Hapa alipita Juma, alipita Kesi, alipita Double M. Watu wamemaliza.
Basi
Huyu Double M hata hujui nakwambia. Hizo nyingi hizo, hizo mi nyingi tu, yani kusingiziwa hiyo.
umeshapigwa sana hizo sana. Shapita double M hapa basi.
Nyingine za uongo kabisa mwanangu.
Ila nyingine za kweli.
Nyingine inayekuwa kweli, lakini nyingine za uongo, sababu lazima ujanja ujanja upo bwana.
Ushindi sana. So mi kabla tujasepa hapa tuende saluni pale kidogo pale tukafanye brush au sio?
Muda wote
Kuache leo ukiwa fresh.
uniache kidogo nime
Hapo producer umeclear hapo? Una baya.
au sio?
Tuanze tu saluni si ile pale ya chuma.
Au sio? Ile pale kwa mwanangu tu pale naenda nanyoa tu pale. Kidogo asione namna gani, au sio bwana?
We are not the same. I am a
Wewe kutembea hivyo uwezi?
Naam.
Hivi yani. Hebu nyooka basi.
Ile hivi
Kwa nini Dabo akitembea anatembea hivi? Nimemuuliza, huwezi kutembea hivi? Hebu tembea hivi basi.
Hivi kulia niko mimi poa hivi sasa.
Utakumbuka kutembea hivyo lakini?
Nitajifunza hivyo hivyo. Nitajifunza hivyo, nitajifunza hivyo.
Yeah.
Nadi saa ingine nakuwa na loko believe. Au nimerogwa au vipi? Mbona hivi najitahidi hivi lakini
Piga dongo sasa.
pige dongo. Kweli toa dongo.
Unampata huyo lakini wewe jamaa?
Mem Sanya game kwanza lazima tufanye. Na nyimbo moja moja inaitwa Traki Zangu hiyo.
Afanya kweli?
Hapo nyama.
Nini kingine ambacho ungependa ni tukitoe, labda tuweke kitu kingine?
Bwana Sanya, mimi nakwambiaje?
Kodi au?
Wewe yani mwanangu, hiyo ndio ingekuwa unyama.
Tupige kodi. Kodi kali nini au? Ingekuwa unyama.
Au sema nini ili nisikutie. Mimi mwenyewe sipendi nikutie kwanza gharama mwanzoni.
Wewe mwanangu, umenielewa? Yaani wewe mnyamwezi wangu, sijui unanielewa vizuri.
Au sio bwana?
Hapo tayari kwanza kwenye kichwa tumekaa vizuri.
Hapo yani bwana, hapo ni respect yani.
Tuko vizuri. Hebu njoo. Njoo.
Respect.
This is how we do. We make a move and act the fool while we up in the club. This is how we do. Nobody do it like we do it, so show us some love.
Hapo ipi ambayo unaona ni noma ni kwa upande wako yani?
Kwa upande wangu na rangi yangu naupenda, au sio? Sitaki ile rangi ya kinani sana.
Umo eh?
Ni hata humu mimi
Kwa umechukua umo haya. Tuchukue umu.
humu mwanangu, sema boxer sina, ndatia aibu wanangu.
Hauna boxer?
Sinawajua usela, sina
Hauna boxer?
Hamna noma, nitamtolea.
Bwana, boxer iko wapi hapo? Hebu mtie na boxer moja.
Mwanangu,
Shingapi shingapi hizi? Mpe.
bora niwe mkweli, au sio wanangu?
Chukua boxer hiyo hapo. Hebu bwana, hebu muonyeshe na sehemu ya kubadilisha kodi.
Hamna noma.
Kweli.
Twende huku.
Huku au kule kwa kule.
Nyoka basi ya maswala we.
Kweli kweli.
Huku huku, njoo huku. Njoo hapa.
Kumbe
Ngoja kutolee.
Njoo.
mimi nahangaika, kumbe hapa hapa tu.
Hii vipi? Ngoja kwanza.
Ngoja nimwangalie cameraman.
Ngoja kwanza, ngoja.
Simuona Mnyamwezi, umeniambia nilinge Mnyamwezi wangu. Cheni yangu tu niliyoilia kweli.
Leo umeshaiuza hii.
Mama yangu nadhani Sanya, you will see it.
Njoo mwanangu, njoo. Double M, double M, double M.
Yeah, yo, Sanya boy, Sanya boy.
Hebu mgeukie kameramani kwanza.
Hey yo, kameramani, unanionaje kichaa wako Rastamani, ingawa kichwani nimenyoa nywele, lakini spiritual ni rasta vile vile kama kawaida, mdogo wake wile Double M Msigwa, hatupendi kuigwa, utapigwa na bigwa.
Mwambie kameramani.
Sela ta kuchanja beka ta kupiga mandonga kila tasonga. Nipo na Gili B nje, young blaza. Young Safari. Young Safari, Young Safari, Young Safari.
Njoo kwa hapa mwanangu.
Nimekubali DJ Sanya.
Uko vizuri sasa hapa.
Niko vizuri mwanangu, I'm looking good man, I'm shining man, supported from my home.
Yeah, man. Yeah. Kubali.
Yeah, I'm very blessed.
Waka sana my brother.
Yeah, da, I'm looking.
My brother umewaka sana.
Da, nashukuru sana na mimi nashukuru sana kwa support yako. Sikuangushi, vile vyote nilivyokuahidi na vifanyia kazi. It's only 1 month. You will see the changes.
Bwana, mzigo wetu uko wapi ule wa kwake? Na kofia yake hii hapa bwana. Au unataka uivae?
Kofia. Kwa kofia sivai tena hii. Hii tena kofia nivae nimenyoa hivi. Hivi hapa mdogo wangu si yupo. Ndio maana nilikuita mdogo wangu, kazi zako hizi. Mdogo wangu kabisa we. Huyo hao mtoto wa baba. Me too. Me too, me too, me too, me too.
Bwana, sisi tunataka tukuache bwana, au sio bwana?
Itakuwa vyema vyema yani da, yani kweli vyema.
Tuko ukapumzike kidogo, au sio bwana?
Mimi nashukuru sana.
Na sisi tuende tukaendelee na majukumu yetu mengine, au sio?
Mambo najua watu wengi tuko.
Bana.
Yani leo mmepoteza muda kwa ajili yangu, najua wengine wamekosa nafasi hii, ila mimi nimewachelewesha sana pale kunitafuta, contact kidogo ziliumba, ila ingekuwa kwa Kimara, ila God bless.
Yeah man.
Si unaona tumeonana.
Yeah. Yeah man.
I'm looking good man.
You looking good kweli man.
Da, ndio hivyo bwana, mimi hapo Sanya boy. Mimi sasa hapa mimi siongei lolote na kusikiliza wewe.
Sasa hapo unapokwenda nyumbani.
Yani hapa I'm going back home now, you know what? Because
Ndiye usiku pale msosi kidogo, tulize akili.
ndio maana nikasema nakusikiliza wewe, sababu sina ujanja, maana wasijua kaza nimependeza tu afu hata shilingi 200 sina. Hii kama sio kakizinga, wewe si askari wangu. Mbona siku zile ilikuwa
Bwana mwanangu, bwana Double M hapa tuondoke bwana.
wewe mwanangu.
Bwana mwanangu umeshinda sana,
Hamna noma.
Bwana banangu barida mwanangu, nimekubali mwanangu.
mshindi mwanangu.
Pamoja.
Njoo mwana Double M bwana.
Nimekubali cameraman.
Mimi nafikiri tumemalizana bana.
Nimekubali sana cameraman.
Hapo si ushindi.
Hapo ushindi yani wa kiani kinoma. Ushindi yani kinoma.
Brother, say thank you, Wasafi.
Hapo ushindi. Hawa thank you yani Wasafi.
Thank you, Wasafi. You have done a good job, isn't it? And I know that you will never turn back again.
Yeah, real. Yeah, sure.
And you have to change.
I will do so as I told this guy. You see what?
I like it.
Yeah, sure.
I thank God at all. And I know that you will never be down once again, isn't it?
Yeah. Yeah, sure.
You'll be perfect. Though people they used to say that there is nobody who is perfect in this world.
Perfect, perfect. Now I'm fighting to get recovered. It's only 1 month for recover.
It's everybody who is perfect, but perfection you have to find.
Yeah. Yeah, sure.
Got it.
That's reality.
You'll be fine. I love you.
Real. I
Let me hug you, my brother.
love my young homie.
Thank you, Wasafi.
Thank you, Wasafi. Very thank you, Wasafi.
I got
And Diamond, all of them, man, who just build the company of Wasafi.
Yeah man.
That's why I'm just be like this one, because of Wasafi.
Yeah man.
Without Wasafi,
you. Could be nothing, isn't it?
it's not be like this, right? But Wasafi, 10-10, yani.
Mimi nafikiri watu wanabidi waelewe maisha haya unakutana na watu tofauti tofauti, na sio kila unayekutana naye ukamchukulia poa.
Ni kweli bwana, tofauti tofauti bwana. Ni kweli, ni kweli bwana.
Umeelewa? Kama sisi tungekuchukulia poa basi tungesema bana achana naye yule.
Na achana naye yule, lakini siku zile tumemiti, lakini leo umepoteza muda, umenitafuta sana, na Mungu alipanga tu tuonane.
Bana mimi nafikiri kwa leo bana tuishie hapa bwana. Double afu mwanangu
Ndio give.
Gilby.
Gilby, au sio bana?
Yeah.
Tumefanikisha kile ambacho kimetakiwa.
Yeah.
Bana, sisi tunapenda kuona ukiwa una smile all time my brother, au sio eh?
Okay. Yeah, sure.
Bana, au vipi eh?
Nimeliona hilo Sanya na nimelikubali hilo.
Bana.
Mimi mwenyewe siwezi kuwa let down kama nilivyokupa, nimewambia nipe siku 30.
But listen, there's somebody asking me. There's somebody asking me that you have got a new clothes, and he asked me that tomorrow or maybe the day you will go to sell them, but you can sell them, isn't it?
Yeah. No, I've already talked with Mr. Sanya DJ. He's know everything. I won't do that.
But give me five.
I won't do the same one. What can I say?
Good, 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 good.
Basi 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 basi.
Yeah. Yani, very happy, yani na lose, yani.
Yeah, basi basi.
Don't lose about it, but you have to appreciate yourself, and you have to
Basi basi.
Yeah, sure.
say, thank God, thank Wasafi, and because you are a human being, you have to be strong.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, real, that's real. Thank you, God. Thank you, Wasafi. Thank you all my fans. Thanks all supporters. Thanks all who back up of me. Yeah, first of all, Mr. Sanya and your team.
And
Nakubali.
Yeah.
Bwana, ushindi huu hapa. Mimi naitwa MOTOWN Sanya.
Well, yeah.
Double M, au sio bwana?
Yeah.
Tumefanikisha hiki mwanayetu pembeni vizuri kabisa. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kwamba bwana tukutane tena wakati mwingine, au sio bwana?
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Tuenjoy maisha. Maisha inabidi tuenjoy.
To enjoy. Life is today, bwana. Life is today.
Oya, isho ni hatari sana, isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana, isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.